Bwana Yanga, sawa, mmetambulisha wachezaji wenu watatu, lakini inatakiwa mtuambie wachezaji hao mtawatumia kwenye ligi gani? Hii hii NBC Premier League ama mna ligi yenu mmeianzisha? Maana mnashtua watu Yanga Afrika, shida nini? Tutawaambia wachezaji gani mwatumie na wachezaji gani msiwatumie kwenye ligi ili kubalance watu wapunguze milio, maana milio itakuwa mingi.
Hapo sasa, hapo utasikia kwamba
GSM anaharibu ligi,
anaharibu ligi, analeta wachezaji kutoka Ufaransa wakati sisi wachezaji wetu hawajapitia Ufaransa. Unajua hivi na vile. Hapa sasa ndo tutaanza kuzungumzia masuala ya FIFA.
Kabisa. Bwana Hussein
Zakwen.
Zakwen, Hussein Zakwen tulimpiga hapa ndio maana tunawambia sisi ni wakala wa tetesi. Unaweza ukabahatisha moja mbili kama hizi alafu unakuja kula mrejesho. Tulimpiga hapa hapa Hussein Chuma kimetambulishwa.
Na tulimpiga sisi wenyewe.
Na tulimpiga mimi na wewe pia, Steven Mapunda Garicha.
Kabisa kabisa.
Wakali wa hizi kazi.
Kabisa kabisa.
Tunajipongeza kidogo. Hapa kidogo tuliotea Yanga Afrika. Faili lilikaa vibaya. Pasha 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 pasha, Cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Kabisa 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 kabisa. Kabisa.
Hatari kweli kweli. Steven Mapunda. Bana, mambo ni mazuri kweli kweli kwa Hussein winga huyu mfukuza upepo Borodansa.
Kabisa kabisa.
Hapa Young Africans watamsahau Pacome Peodoh Zouzoua.
Kabisa.
Ni hatari huyu mwamba kwenye kuchezea mpira, ana spidi kama kimbunga, lakini kubwa zaidi historia yake imeshiba. Hiyo ndio tunaitaka kutokea kwako. Lakini kabla hujapata historia ya mchezaji na mambo kadha wa kadha kutoka kwa Steven Mapunda Garincha, na kukumbusha kidogo tu taarifa nzuri kutokea pale Bat Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari pamoja na usafiri unapata bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Bati zetu hazipauki na wala zishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie bati nzuri bora na bomba kwa gharama nafuu. Usiibiwe ukanunua bati alafu ndani ya miezi 2 zimepauka. Piga simu tena na kupatia ofa, pige simu yangu mimi Cisco ili nikuhudumie mwenyewe, maana watu wanaofia pia kutapeliwa, mzigo utakuwa ufiki. Sasa nipigie 0782 055 044, ni 0782 055 044. Piga ili niweze kukuhudumia. Sema Cisco, nahitaji bati popote ndani ya Tanzania, unapata mzigo wako. Steven Mapunda Garincha. Hussein Chuma hiko ni mchezaji wa aina gani?
Zakwen.
Yanga wamepata nini? Huenda mara ya kwanza wakati tunamuelezea watu walipitiwa, wajuze namna ambavyo Yanga hapa wamepata what a player.
Yeah, of course ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha. Ni raia wa Komoro ambaye amezaliwa nchini Ufaransa na amefundishwa katika academy ya Olympique Marseille ya pale nchini Ufaransa. Ni academy kubwa sana ya soka barani Ulaya na imeweza kutoa nyota mbalimbali mbali, lakini pia na ameweza kutumikia katika klabu ya Olympique Marseille vilabu vyote vya chini ambavyo kutoka kwenye senior team ukishuka chini kuanzia Marseille B ukienda under 17, under 14, under 12 yote ameweza kucheza na pia ameweza kuokota uzoefu wa hali ya juu, lakini pia amewahi pia kucheza nchini Ubelgiji. Ameweza kupata huko, amecheza na katika kila nchi ambayo alikuwa anakwenda, ukiangalia ukifuatilia follow up yake, alikuwa anakaa miaka 3, miaka 2, anahama anakwenda sehemu nyingine, na pia ameshawahi kwenda hadi Saudi Arabia ambapo huko sasa ndipo ambapo ameweza kucheza na hadi anakwenda kumaliza katika klabu ya Al Zulf ambayo alipomaliza muda wake na Young Africans ndio amekwenda kumchukua huko akiwa Saudia. Kwa hiyo unakuja kuona ni kwa namna gani kwa sasa Young Africans wameanza kufanya follow up ya wachezaji kwa kiwango kikubwa mno, na ukiangalia kwa msimu uliomalizika Young Africans wameweza kuintroduce Yanga School Soccer ambayo hiyo inakwenda kutengeneza watoto kuanzia wakiwa chini kuweza kuishi katika maisha ya soka na kuweza kuenenda katika maisha ya kimpira. Kwa hiyo na sasa hivi ukiangalia hata aina ya sajili ambazo wanazifanya, wanafanya sajili ambazo zina reflect na project ambazo wao tayari wamekwisha kuzianzisha. Kwa hiyo yote katika yote, Zakwen anakwenda kuwa mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa ndani ya klabu ya Young Africans, ingawaje umri wake ni miaka 28. Ukija ukimwangalia mtu kama Sheikh ambaye tumekwenda kumsema hapa muda si mrefu, umri wake ukiangalia na Zakwen wamekwenda kupishana kidogo, mwenzake akiwa na miaka 28 ambaye anaonekana ndo mkubwa. Na ukiangalia wachezaji wazao ambao wameweza kuingia katika kikosi cha Young Africans wote umri wao ni miaka 25 kushuka chini. Kwa hiyo nini ambacho unakwenda ukitengeneza, kwamba tutengeneze wachezaji wazawa wenye umri mdogo ambao hawa watakwenda kujifunza kwa professional players ambao wanawezekana wakawa tayari wana exposure kubwa, umri wao umekwenda, watakuwa na mengi ya kuweza kuwafunza wazawa wetu, ili hata wao tunapokwenda kuachana nao tayari tu tumeacha mizizi ambayo itakwenda kutengeneza rhythm ya timu na kwenda kutengeneza utamaduni wa namna gani sisi tunacheza kama Young Africans. Ndipo ambacho wamekifanya Young Africans kwenye sajili za msimu huu. Usajili wao msimu huu ukiangalia ni usajili ambao wanakwenda kutengeneza utawala ambao utakwenda kudumu kwa muda mrefu kama vile ambavyo waliweza kufanya katika generation ambayo walikuwa wameshaingiza ndani ya klabu. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli ameingia katika msimu wa kwanza kwenye Yanga Day wamecheza na Kaizer Chiefs, ambapo ukimwangalia Kennedy Musonda, ukiangalia namna ambavyo maingizo yao yalivyokuwa yamekwenda kuwasaidia ambao wao walikuwa wameweza kupokelewa na wakina Jizidu Kapel Moloko, wakina Yannick Litombo Bangala. Kwa hiyo unakwenda kuona kabisa kwamba ni kwa namna gani kwamba Young Africans wanafanya vitu kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia wanakwenda kuonyesha namna gani kwamba wao wanatengeneza mazingira ya kuweza kufanya kitu cha tofauti tofauti na miaka mingine ambayo walikuwa wakifanya. Unaona kabisa kwamba kulikuwa hakuna rhythm ya kutengeneza project ya uendelevu ndani ya club, lakini kwa msimu huu unaona kabisa kwamba kile ambacho kimefanyika katika misimu ya nyuma na kinachofanyika msimu huu, unaona kabisa kwamba hawa sasa wanaendana na kile ambacho wameamua kukiandaa katika klabu ili kuenenda katika mabadiliko ya mfumo wa soka la kidunia.
Bana, hatari kweli kweli mambo hayo. Hussein Chuma hiko. Watu wengi wanasema eti ni machachari lakini si hatari. Watu husema hivyo. Steven Mapunda Garincha.
Wataomba po kwa sababu ni mchezaji ambaye ni right winger ambaye anaweza kupitia kushoto akiwa anatumia mguu wake wa kulia, ni hatari kweli kweli. Na ukimwangalia kocha mpya wa Young Africans ni kocha ambaye anapenda sana kuposesi mpira, lakini akiwa ana silaha kubwa sana ya kuweza kutumia wingers wa pembeni. Na ndio maana ukiangalia katika sajili zake this time around wameweza kuhusisha sana mawinga. Ukiangalia sajili za ndani ni wachezaji ambao wenye character za kucheza pembeni kwa ufasaha. Sajili za kimataifa pia kadhalika ukiangalia ni hivyo hivyo. Hata wachezaji ambao wanahusishwa ambao bado hawajatangazwa ni wachezaji ambao unaona wana sifa ya kuweza kucheza pembeni kwa ufasaha mkubwa. Na ukiangalia tayari kuna wachezaji ambao wanacheza kwa ufasaha mkubwa wako tayari ndani ya klabu ya Young Africans. Unapomzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, unapomzungumzia mtu kama Allan Okello Starboy, unaona kabisa kwamba ni kwa namna moja ama nyingine kwamba wanaenda kutengeneza bomu la hatari zaidi. Na alamu iliweza kulia kabisa baada ya msimu kutamatika kwamba wakaona kabisa kwamba hapa wanahitaji kuweza kuongeza nguvu ya ziada. Kwa hiyo kwenda kuchukua mchezaji raia wa Komoro ambaye ameweza kuishi zaidi nchini Ufaransa, lakini pia ukija kumwangalia na Sheikh ambaye Sheikh Ibrahima ambaye naye pia amekwenda kuongezwa, huyu ni raia wa Ufaransa pase. Unaona kabisa kwamba ni kwa namna gani kuna rhythm ambayo inakwenda kutengenezwa ndani ya klabu Young Africans ambayo yawezekana ikawa ni mauaji makubwa sana. Na mimi nimekuwa ni muumini wa soka ambao unapenda kuwa surprised nikiletewa mchezaji ambaye sikuwahi kutegemea Alafu nikaja kuona vitu ambavyo anavifanya katika ligi yetu ni kitu ambacho mimi nakifurahia zaidi kuliko kuletewa wachezaji ambao tayari tumeshawaona, tayari tumeshawastadi, inakuwa pia haina ladha sana katika soka. Katika hili Young Africans wameweza kunifurahisha zaidi kwa sababu wameleta mchezaji ambayo hakuna ambaye alikuwa na expect kwamba it is easy kumleta katika ligi yetu kutoka katika ligi kubwa kama Saudia, kutoka nchi kubwa kama ya Ufaransa, kumleta kuja kucheza NBC Premier League. This is a big surprise wametuletea Young Africans.
What a player, what a player. Tali kweli kweli Young Africans. Mnafanya tuendelee kusubiri ligi kwa hamu kubwa. Tusubiri tu ianze ili mambo yajieleze. Chuya zipi, pumba zipi, mchele upi, chenga zipi. Jina langu naitwa Cisco. Nikwambie tu nyuma kamera amesimama anko mwenyewe. Mwamba kweli kweli, unaweza kumuita Zela Spako Master. Du, jina gumu kweli kweli hilo. Marti mwamba kweli kweli huyo. Na mimi sina la ziada, itoshi kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Wela lika.
Masalam.